Mtazamaji mahali popote ulipo, karibu tena katika channel hii. Karibu sana tupate kuendelea katika mafundisho tuliyoanzisha siku tatu ambazo zimepita. Nataka tuendelee katika kipindi kingine. Bwana Yesu asifiwe popote ulipo. Nataka nizungumzie na wewe, tuongee kuhusu safari ya wokovu ni nini, kwa sababu watu wengi wanasumbuliwa na nguvu za giza, wanasumbuliwa na madhabahu, wanasumbuliwa madhabahu mengine, wengine madhabahu ya ukoo, wengine laana, kwa sababu wao hawajui maana ya wokovu ni nini. Kwa hivyo nataka tuangalie hasa sana maana ya wokovu, sababu yake, kwa nini uokoke, kwa nini umpokee Yesu akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hivyo naomba tu mahali popote ulipo upate kunisikiliza, naomba ukapate kupata kitu, maana Mungu wetu ni mwema. Maandiko yanasema kwamba Yesu ndiye njia, kweli na uzima, hakuna ajaye kwa Baba asipopitia kwa njia yake. Kwa hivyo asubuhi ya leo nataka tuendelee katika mafundisho haya moja kwa moja. Kwa hivyo tuende katika sehemu ya tatu, ndio kwamba Bwana ataenda kubariki na kukuinua. Karibu sana. Okay, katika kitabu cha Waefeso kifungu cha pili maandiko yanasema kwamba hapo zamani tulienenda tukimfuata mkuu wa uwezo wa anga. Hapo zamani kabla ya kumtambua Yesu Kristo, ama kabla ya Yesu kuwepo, ama kabla ya Yesu kuzaliwa, zamani tulienenda tukifuata nguvu za mfalme wa giza tusiyemjua, ambaye alikontrol mababu zetu, alikontrol wamama wetu zamani ambao ni nyanya zetu, aliwakontrol enzi zile wakati sisi hatukuzaliwa. Wapo watu wengi ambao wao husema kwamba sijui na mabigia mababu zao sijui wanafanya nini, ila hujui chanzo cha zile miungu zilitumiwa katika familia yenu. Watu wengi wanasema kwamba sijui wakati wazungu walileta Injili, wazungu ndio walileta Injili, Waafrika mlikuwa mnaabudu. Wakati ule mliabudu vitu ambazo hamkuzijua. Kwa hivyo wakati Yesu alipozaliwa ama wakati Yesu alipokuja, alikuja kumtenganisha mwanadamu na nguvu za mkuu wa anga ambao ni pepo ambao wafanyao kazi katika ulimwengu wa kuasi. Kwa hivyo the meaning of salvation ama maana ya wokovu lazima uelewe. Kabla hujampokea Yesu Kristo lazima uelewe kina ama sababu ya wokovu ni nini, kwa sababu watu wengi huokoka na baada ya kuokoka unapata kwamba wanasumbuliwa na mapepo, wanasumbuliwa na nguvu za giza, wanasumbuliwa na wachawi, wanaogopa. Kwa hivyo nataka nikufundishe maana ya wokovu ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Waefeso wa 6:10 kuteremka ama uanze mstari wa 12, nasema kwamba vita zetu si vita za mwili na damu, ni vita za kiroho. Paulo anasema nini anaposema kwamba vita zetu ni za kiroho? Paulo ama mtumishi wa Mungu Paulo anajua fika kwamba vita tunazopigana sisi si vita za mwili na damu. Tunapigana mapepo wabaya watawalao katika ulimwengu wa kiroho, wanaitwa ma principles. Kama umekuwa mtu wa kufuatilia deliverance hapa na pale, ukiangalia wale wachungaji ambao wanajua kudeliver people from the powers of darkness, they are confessions of demons, wana confess yale mambo wanafanya. Kwa hivyo wokovu, number one, it is to be delivered from the powers of darkness. It is to be delivered from the power of Satan and the kingdom of darkness. One, kama hujampokea Yesu Kristo hauko huru. Yapo mambo ambayo nilitangulia kusema katika mafundisho ya mwanzoni, katika mafundisho ya Kizungu yale niliyoanza nayo, kasema kwamba there are some diseases ama kuna magonjwa yanayoletwa na ulimwengu wa giza, yanayoletwa na pepo wabaya. Kwa hivyo nataka niongelee kwa kina mambo kama hayo ndio ujue why do you Get saved? Kwa nini unaokoka? Kama umeokoka, uko serious ama ni mchezo unafanya? Watu wengine badala ya kuokoka wanatafuta miujiza. A miracle will expire, but if you have salvation, salvation will never expire. Muujiza utaisha, muujiza utaisha nguvu, na kama una wokovu utarudi pale pale. Magonjwa ambao mtu hutupiwa ya giza inakuja kwa sababu ya kutomtumikia Mungu. Magonjwa unaotupiwa na wachawi na waganga inakuja kwa sababu hauna kinga ya Roho, hauna Roho Mtakatifu ambaye anakukinga. Kwa hivyo wokovu ama unapoombewa na kupata muujiza, huo si wokovu, huo ni muujiza. Usiende kushuhudia vile ulipata uponyaji, huo si ushuhuda. Unashuhudia tu nguvu za Mungu. Ushuhuda ni unaambia watu wakati kabla hujaokoka vile ulivyokuwa, ulikuwa unafanya nini, ulikuwa mwizi, ulikuwa kahaba, ulikuwa nini. You testify. Unaposhuhudia mtu ambaye anatenda dhambi kama hiyo, unapata kwamba huyo mtu umemwokoa ama umemsaidia, naye amepata kujua ya kwamba hata kama mimi ninatenda dhambi bado nina nafasi ya kuokoka hata kama ninatenda dhambi. Unapata Paulo ya kwamba alikuwa muuaji. Paulo anapoongea kuhusu kuongozwa katika ulimwengu wa giza na mkuu wa anga zamani zile, yeye alikuwa muuaji. Aliongozwa na nani? Aliongozwa na nguvu za mkuu wa anga. Alifanya mambo hayo, mambo ya giza, mambo ambayo haikumfaa ama mambo ambayo hakupenda, maana ni roho iliyomuongoza. Kwa hivyo unapata kwamba watu wengi katika maisha haya ya wokovu wanafanya mambo si kwa sababu yao, wengine wanasukuma na nguvu za maroho ya mababu wao. Wengine walikufa zamani, wengine wako hai, ama miungu na madhabahu. Unapomwangalia mtu kama Gideoni, Gideoni alikuwa anasumbuliwa na madhabahu ya baba yake aliyoyajenga. Kwa hivyo hakufikia wokovu mpaka malaika wa Mungu alipokuja akamuidhinisha katika ufalme wa Mungu, naye akakubali kufuata yule Mungu aliyeongea na yeye. Kwa hivyo unapata kwamba mnasumbuliwa na nguvu za giza, wengine mnalala mnaota ndoto mbaya, mnafanya mambo yasiyofaa kwa sababu bado hamjaufikia wokovu. Ukifikia wokovu utapata kuokoka. Kwa hivyo tuandamane pamoja, na najua kwamba utakuwa unaelewa kwa nini unafaa uokoke. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kwamba vita vyetu si za mwili na damu. Siku hizi unapata kwamba wachungaji wanapigana, mchungaji huyu anapiga kanisa hii, huyu anapiga kanisa hii, Waislamu wanapiga Wakristo, Wakristo wanapiga Waislamu, SDA wanapigana Wakristo. Sasa hizi zote zinatoka wapi? Hizi zote zinatoka wapi? Unamhubiri Yesu aliyewaita, unamhubiri Mungu aliyewakomboa kweli? Hizi vita zote zinatoka wapi kama si unafiki, mambo yasiyofaa? Acheni hizo. Mkristo, kama unamhubiri Yesu, wacha kupigana wachungaji, vita za wachungaji wengine, wacheni hizo. Mhubiri Yesu, mhubirie watu waokoke. Tawapatia kastori kidogo. Mtu mmoja ambaye hakuwa ameokoka alipata watu watatu walikuwa wamesimama kwa njia. Mmoja alikuwa ni Muislamu, mwingine alikuwa ni MSDA, mwingine alikuwa Mcatholic. Na huyo pagan alikuwa anataka kuokoka. Alipofika pale akapata wanaanza kubishana, sijui nyinyi mnaabudu huyu, nyinyi mnafanya makosa hii na wengine wanafanya hii. Sasa alikuwa anataka apokee wokovu, awache dhambi, maana alikuwa mtu ambaye ametenda mambo mabaya. Kwa hivyo akawasikiliza wote. Alipowasikiliza wote vile wanabishana, akasema ukweli hapa hakuna wokovu. Kwa hivyo akaendelea mbele. Alipoendelea mbele, alienda akapata mhubiri akihubiri, anahubiri, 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 anahubiria Waislamu, anahubiria wa Catholic, anahubiria wa SDA. Yaani alikuwa anahubiri injili ambayo haikuwa na limit, alihubiria kila mtu. Kwa hivyo alipokuwa akihubiri mahali pale, ule mtu pagan akasikiliza ile injili iliyohubiriwa.
Na hapo ndipo akapata kwamba kumbe hapa ndipo injili ya kweli inahubiriwa. Kwa kaenda mahali pale akasarenda na akaokoka, akampokea Yesu, akaacha dhambi.
Ile masaa nafikiri nikupigie, unajua niko wapi? Kwa Kanyoto kwa vipi? Niko sasa nikikupigia kabla tena utoke hapa.
Lakini pale nyuma alipotoka alipata kuna mabishano. Sasa nyinyi wachungaji nabishana, sijui hawa hivi, sijui hawa hivi, napeleka watu wapi? Mnawaambia njia ya ukweli ya wokovu ama mnabishania kuhusu ufuasi na wafuasi wa watu? Yesu alipokuja kutafuta wafuasi, Yesu alitafuta kuokoa roho za watu waliopotea katika dhambi. Kwa hivyo nataka nizungumze na wewe mchungaji, wewe mtu pagan, wewe ambaye hujaokoka, uko mahali pale au uko mahali popote, wewe mtu ambaye unajiita ni MSDA hujaokoka, wewe mtu ambaye unajiita ni Mpentekoste ambaye hujaokoka, maana wapo watu hawajaokoka. Tofautisha vitu vitatu. Kuna vitu vitatu nataka nikuongeleshee. Kuna kumfia Yesu Kristo, kuna kuifia dini na kuna kufia imani. Hizi ni vitu vitatu. Yesu ndiye njia pekee itupelekayo uzimani. Dini haitapeleka mtu uzimani. Imani haitapeleka mtu uzimani. Yesu ndiye atakupeleka uzimani peke yake. Kwa hivyo wewe ambaye unatetea dini yako, nataka ujue ya kwamba unaongoza watu njia isiyostahili. Wewe ambaye unafuata imani yako, kuna imani zingine watu wako nazo ni za ajabu. Ahubiri ile injili ambayo Bwana alitutuma, tuhubirie watu kuhusu Yesu Kristo. Ndiyo, imani ni nzuri. Najua kwamba wengine wanaamini vitu vyao. Imani yako kama iko ndani ya Yesu Kristo ni nzuri sana, lakini unapoenda kule nje kuhubiri injili, hubiria watu kuhusu Yesu Kristo. Uamuzi upo katika mioyo yao, aidha wafuate imani yako ama wafuate imani ingine. Wanaweza wakafuata imani yako kama ni nzuri, inaashiria matendo ya Yesu Kristo, ni vizuri. Wanaweza wakafuata imani ingine kama inafuata Yesu Kristo ni sawa. I want to tell you for sure, Muslims are not wrong, Christians are not wrong. We are serving the same God. Lakini la muhimu ni ya kwamba let that faith that you are following, let it lead you to Jesus Christ. Hallelujah. Kwa hivyo tunapoendelea, nataka ujue hili, wokovu wa ukweli ni Yesu Kristo, sio dini. Dini haitakupeleka mahali, kanisa itakupeleka mahali. Yesu Kristo ndiye njia ya uzima. Alikuja kwa kila mtu, akuwe ni Muislamu, akuwe ni Mkristo, akuwe ni nani, akuwe ni Myahudi, akuwe ni Mwafrika, akuwe ni mzungu. Yesu alikuja kwao wote. Lakini kila mtu sasa, kila mtu atakayempokea huyu atafanyika mwana katika ufalme wa mbinguni. Alikuja kwa dunia yote, lakini kila atakayemkubali atafanyika mwana katika ufalme wa Mungu.